Hasadu min amradhi alqulub, hasadi ni miongoni mwa maradhi ya moyo. Sababu ya Iblis la'natullahi alayhi alipoamrishwa na Allah tabaraka taala amsujudie Adam alayhi salam, ambaye ni mwanadamu, lakini Iblisi kama huyu katika moyo wake kulikuwa na hasad, akajiona yeye ni bora, akajitukuza kwa vile yeye aliumbwa kutokamana na moto na Adam alayhi salam kaumbwa na udongo. Kwa hivyo ukilinganisha udongo na moto, moto ni bora kwa sababu unachoma udongo. Sasa akajichukua ile sifa ya kuumbwa na udongo, sifa ya kuumbwa na moto, akajiona yeye ni bora, akaingiwa na hasad. Ndugu zangu katika iman, kwa hivyo hasad kama ile ikawa katika nafsi ya Iblis la'natullahi alayhi, kwa kumuona Adam alayhi salam amefadilishwa na Allah tabaraka taala. Allah tabaraka taala alipomuumba Adam alayhi salam akamwambia malaika kwamba nimaamrishieni umsujudieni Adam. Iblis akaingiwa na hasad na akakataa, akaingiwa na kibr, akakataa kabisa, na baadaye akawa ni miongoni mwa makafiri wakubwa. Ndugu zangu katika iman, hasad pia maradhi mengine pia haya yaliwakumba watoto wa Adam alayhi salam, Qabil na Habil, walipokuwa wamefikia umri wa kuoa na dada yao pia amefikia umri wa kuolewa. Wakati ule wa Adam alayhi salam, ndugu walikuwa wakioana kwa sababu kulikuwa hakuna wengine wa kuoana, kwa sababu wao ndio walikuwa watu wa mwanzo. Basi ikaonekana kwamba yule atakayezaliwa asubuhi na yule aliyezaliwa asubuhi na yule aliyezaliwa jioni, ikasababishwa hapo katikati yule aliyezaliwa asubuhi akaolewa na yule aliyezaliwa jioni. Lakini ndugu zangu katika imani, hilo halikuwatosha. Qabil na Habil, Qabil watoto wa Adam alayhi salam wakaamrishwa na baba yao kwamba andaeni zawadi na mwende mkaitoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile itakayokubalika ndipo mtu ataruhusiwa muoe dada ataruhusiwa muoe mtu kama huyu ama dada yenu kama huyu. Ndipo Qabil akaenda akatoa mazao na Habil akatoa mbuzi. Na hapa ndugu zangu ikhwatul iman, ukitaka kujua ya kuwa wewe sadaka yako imekubalika kwa Allah tabaraka taala, basi huja kama moto na kuichoma ile mali uliyoiweka pale kwa ajili uliotoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali ile ikichomwa, ikichomeka kabisa kabisa, basi tufahamu ya kuwa sadaka yako itakuwa imekubalika. Kwa hivyo Qabil akamwona mwenziwe ya kuwa sadaka yake imekubalika na yeye hajakubalika, basi hapo akataka kumuua. Ndo pale Allah subhanahu wa ta'ala akasema iz qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Akasema kuwa sisi katika yale mambo ambayo waliyatoa kwa ajili yangu mimi, ile mali walioitoa, yale mazao walioyatoa, ile mali walioitoa, kuna mmoja tulimkubalia na mwingine hatukumkubalia. Kwa sababu hiyo basi ikamfanya Qabil kuingiwa na wivu, kuingiwa na hivu na kumuua ndugu yake. Kamwambia qala la aqtulannak, mimi nitakuua wewe, na kweli akamuua. Na hasad ndugu yangu haikuishia hapo. Tuangalie Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipokuwa anapendwa na baba yake, kila wakati ana baba yake, amekaa pamoja na baba yake, anapendwa. Kama ni kutembea, babake anatembea na Yusuf alayhi salam. Lakini hivyo hivyo ndugu zake tu, ndugu zake wa damu tu, wakaingiwa na hasad, wakamwekea chuki Yusuf alayhi salam, mpaka wakawekeana mkataba ya kuwa mwaonaje tumuue huyu ama tumtupe kisimani ili awe mbali na baba yetu, ili baba yetu kidogo pia sisi atupende, ajenge mahusiano yetu, ajenge mahusiano yetu kwetu sisi, kwa sababu kila wakati yeye amekuwa akiegeza mapenzi yake kwa Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo wakamchukua Yusuf alayhi salam wakamtumbukiza katika kisima. Lakini hivyo hivyo ndugu zangu katika imani, bila shaka fanya lolote utakavyofanya, lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala hajakadiria, basi hapo bila shaka kazi unayofanya itakuwa si lolote si chochote, kwani Allah subhanahu wa ta'ala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakubalia wale wacha Mungu. Wewe fanya utakavyofanya, husudu, lakini ujue pia Allah subhanahu wa ta'ala hamwachi mja wake. Kwa hivyo hasad si sifa ya Waislamu, hasad ni sifa ya Mayahudi, kwani Mayahudi walikuwa na ada ya kuwa mitume watakaotumilizwa pale ni watatokana na Banu Israil. Sasa wakaona kwa vile ni Banu Israil wamekuwa wengi pale, wakataka sasa mtume atakayekuja baada ya Nabii Allahu Isa alayhi salam awe pia ni katika Banu Israil. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafadilisha Arabu na akajalia katika hawa Waarabu akatoka mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hivyo hivyo basi wakamhusudu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi, nyinyi mnahusudu watu kwa yale ambao kwamba tumewafadilishia nao kwao. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hasad ni gonjwa baya, ni gonjwa hatari Allah subhanahu, lakini tusisahau kuchukua tahadhari na kuomba kinga. Ukitaka kusalimika na hasad, basi jambo la kwanza kuwa we ni mwingi wa kuleta azkar, kuwa we ni mwingi wa kusoma Qur'an, kuwa we ni mwingi wa kusoma yale majina na kuyahifadhi majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndio itakapo kusaidia wewe na hasad, itakuweka salama na gonjwa hili la hasad. Soma qul a'udhu birabbil falaq, soma qul a'udhu birabbin nas, soma suratu Yasin, Dukhan, Rahman, soma hizo ayatul Kursi, soma. Bila shaka basi hiyo ndio itakuwa ndio sababu na itakuwa pia ndio kinga yako wewe, utakuwa umeiweka dhidi ya hasad, utakuwa unajiwekea mwenyewe, unajiweka salama na hasad. Kwa hivyo aktharu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aktharu man yamutu min ummati min al-ain, wengi wanaokufa katika umma huu, wengi wanaokufa katika zama hizi, basi wengi wanakufa kutokamana na hasad. Kwa sababu gani? Hasad kama hii inamfanya mpaka mtu amekwenda mjini, ametafuta kazi akapata, amepata mali yake, amepata pesa zake, lakini mtu kama huyu anaogopa asiende kusimamisha jengo kule kwao, ajenge nyumba ya kisawasawa, ajenge nyumba ili familia yake ikae humo. Anaogopa kwa sababu huenda akienda kusimamisha kule, watu wanamwambia kwa tuone kama mtu kama huyo jengo lake litafanikiwa. Watu wanapiga jicho kitu kama kile na kinapotea dakika moja moja. Ndugu zangu katika imani, alama nyingine hasad, utakapojua kuwa wewe umehusudiwa, basi alama ya kwanza ni pale utakapojiona kuwa wewe una hasira zisizoeleweka. Kila wakati wewe ni mwenye kukasirika kwa kitu chochote, wewe ni mwenye kuwa na hasira tu, hasira ueleni na watu, kero tu kila mara. Ukimwona mwenzako ndio kama umemwona adui yako. Nyingine ni kupatwa na usingizi tu ghafla ghafla, asubuhi ulala lala sana kupitiliza, walala tu, haujui unalala nini. Wenzako wanajishughulisha na kazi, wanajishughulisha na kujizatiti katika matendo na amali zenye kujikaribisha kwa Allah, kujikurubisha kwa Allah. Wewe ni mwenye kulala lala, walala kichwa cha uma, ama kuna maradhi yanakusumbua, ukienda hospitalini unakwenda unatibiwa, lakini madaktari wanasema hawaoni ugonjwa kabisa. Hii ni miongoni mwa dalili za kuwa wewe umepatwa na hasad. Ama dalili nyingine, ikhwatul iman, Ni dalili ya kuwa unaenda kazini, lakini kule kazini umeenda ukafukuzwa, unafutwa kazi ghafla ghafla, haujui umefanya nini, maskini umesingiziwa kwa ile tuhuma mbaya ambayo umekuwa na wenzako. Hii pia ndipo utakapojua kuwa wewe umehusudiwa. Kwa hivyo laula alqadari lasabaqatuhu alain, lau si kadari, lau isingalikuwa ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo kwamba ametukidia sisi, kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia sisi, basi bila shaka jicho hilo lisingelikuwa ni lenye kufanya kazi. Kwa hivyo ikhwatul iman, kwa haya mafunzo machache kabisa tu, hasad zipo. Kwa hivyo kinachotakana sisi ni kuchukua tahadhari, lakini usisahau kamwe kabisa, sikiza kwa makini, wewe ukitaka kusalimika na hasad usisahau kuyasoma majina ya Allah, kusoma na kuhifadhi majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, azkar, Quran, hizo. Ukifanya hivyo basi bila shaka hakuna hasad ama hakuna madhara ambayo kwamba yatakayokufikia wewe, illa an yasha Allah, isipokuwa kama dhara litakalokufikia litakufikia kwa kama Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia ama amekupangia dhara hilo likufike. Kwa hivyo kwa